بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا إلى أحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عن سيئها إلا أنت. بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى نكم صليا متوم صلى الله عليه وسلم. Tuendelea na darsa zetu hizi maalumu katika hii risala tukufu, risala adhima yenye unwani semayo tahdhiru shabab min fitnati alkhuruji walmudhaharati walirhab, kuwatahadharisha vijana na kuwaonya vijana kunako fitna na madhara ya kutoka kwa watawala na kuwaasi watawala, vile vile mtihani na madhara ya maandamano, na vile vile madhara ya vitendo vya ugaidi. Tukiwa tunaendelea na hii risala yetu ambayo tumefanya kuwa ni raddi maalumu kwa Issa Ponda na wenzake wenye fikra kama zake yeye katika maikhwani na wanaharakati na matakfiri na makhawariji kwa ujumla. Jana tulisoma maneno ya mwandishi Al-Uraini katika fasl ambayo amezungumza akasema, kabla ya kuingia ndani ya maudhui katika kitabu hiki, napendelea kukumbusha kunako jambo kubwa, jambo muhimu sana. Pia jambo hilo lina mafungamano makubwa na maudhui ya risala hii. Akasema jambo hilo, wa huwa husnul khuluq, ni tabia njema, tabia nzuri, kuwa na adabu nzuri ambayo amepwekeka kwa tabia nzuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema kutokana na umuhimu wa tabia njema katika jamii, nimependelea niipe unwani peke yake katika kitabu hiki. Na hapo ndo akaweka unwani akasema husnul khuluq, uzuri wa tabia, tabia zilizokuwa njema, tabia ambazo ni bora.
Kwa sababu anachotaka kukizungumza kina mafungamano makubwa na tabia, kina mafungamano makubwa na adabu. Anasema Sheikh, inna jamia ash-shara'i'a as-sabiqa, hakika sheria zote zilizotangulia, sheria zote zilizotangulia kwa manabii na mitume wa Allah tabaraka wa taala kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam, allati shara'aha Allahu azza wa jalla ala ibadihi, sheria ambazo Allah ameziweka kuwa ni sheria, tabia ambazo Allah ameziweka kuwa ni sheria juu ya waja wake, yani sheria ambayo Allah ameiwapa waja wake na amewakalifisha waja wake, kulluha, sheria zote hizo, tahuthu ala husni alkhuluq, zinahimiza kunako tabia nzuri, kunako kuwa na tabia zilizokuwa njema. Zimenipata? Sheria zote zilizotangulia ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka juu ya waja wake, sheria zote za mitume wote zilikuwa zinahimiza swala la kuwa na tabia njema, swala la kuwa na tabia nzuri. Na tabia njema hizo zinahusu sehemu kuu mbili, ma'al khaliqi wal makhluqi, kuwa na tabia nzuri kwa aliyekuumba na vile vile kuwa na tabia nzuri kwa viumbe wake. Uislamu na mitume wote wote wanahimiza kuwa na tabia nzuri, kuwa na adabu njema kwa Allah tabaraka wa taala, vile vile kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tabia nzuri unatakiwa uwe nayo kwa Mola wako, lakini pia uwe na tabia nzuri kwa viumbe wa Mola wako. Wengi katika wanadamu waliopoteza tabia njema ni pale walipopoteza tabia njema na Mola wao, wakawa hawana tabia nzuri na aliyewaumba, basi wakashindwa kutengeneza tabia zao kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wa shari'atu nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam, na sheria ya mtume wetu Muhammad sala na salamu ziwe juu yake, jaat liitmami makarimil akhlaq, imekuja kwa lengo la kukamilisha tabia zilizokuwa bora, kwa lengo la kutimiza tabia zilizokuwa njema. Maneno haya yanaonyesha ya kwamba, yanamaanisha tabia njema ilikuwepo katika sheria za mitume wote. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye alikuja kukamilisha tabia njema ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo hakuna tabia njema isipokuwa alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hauwezi ukaja na tabia yoyote nzuri ukaikosa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona wewe una tabia fulani haikuwepo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haipo ndani ya Uislamu, basi tabia hiyo sio nzuri, hata kama utaiona ni nzuri. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu, kwa hakika si vinginevyo mimi nimetumwa, liutammima liukammila ma taqaddama min salihil akhlaq, Mimi nimetumwa ili niweze kutimiza salihal akhlaq, tabia zilizokuwa bora, tabia njema. Kwa hiyo miongoni mwa kazi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufundisha tabia njema na kukamilisha jambo hili la tabia nzuri. Kwa hiyo ukizungumza tabia nzuri, hakuna watu wanaoizungumza tabia nzuri inavyopaswa kama Uislamu. Anaendelea anasema shekhe, inna husna alkhuluqi, hakika uzuri wa tabia, uzuri wa tabia njema na kuwa na tabia nzuri, ma'al khaliqi, pamoja na muumba. Anaanza kuzungumzia upande wa kwanza. Tumesema tabia nzuri unatakiwa uwe nayo kwa aliyekuumba na uwe nayo kwa viumbe wake, wanadamu wenzako, viumbe wenzako, uwe na tabia njema. Tukisema kuwa na tabia nzuri na Allah, kuwa na tabia njema kwa Mola wako, tunamaanisha nini? Anasema yatamathalu bitasdiqi almutlaq biakhbarihi, tabia njema, kuwa tabia njema kwa Mola wako, jambo hili linapatikana katika kuyasadikisha moja kwa moja yote aliyoyaeleza, yote aliyoyaeleza Allah tabaraka wa taala. Mtu mwenye tabia nzuri anatakiwa yasadikishe, ayakubali na ayaamini Allah aliyoyaeleza. Mimma jaa fi kitabihi alaziz, katika yale yaliyokuja ndani ya kitabu chake kitukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu mwenye tabia njema na Mola wake anayakubali yote yaliyokuja katika kitabu chake kitukufu na wala hachagui, na utamkuta anakiweka kitabu cha Allah mbele ya macho yake. Lakini ikiwa mtu ambaye au dalili ya kuwa na tabia mbaya na adabu zilizokuwa mbaya ni wewe kuyaacha na kutoyaamini kwa vitendo na maneno yale aliyoyaeleza Mola wako ndani ya kitabu chake. Mmenielewa ikhwan? Kwa hiyo mtu mwenye tabia nzuri na Mola wake utamkuta anayakubali na anayasadikisha kwa vitendo na maneno yote aliyoyasema Allah ndani ya kitabu chake. Mmenielewa ikhwan? Kwa hiyo na wewe mwenyewe ukitaka kujipima, jipime ukoje katika kuyasadikisha anayoyataka Allah tabaraka wa taala na aliyosema ndani ya kitabu chake. Ukiwa wewe ni mzito kwa yale anayoyasema Allah tabaraka wa taala, ni mgumu kuamini, fahamu ya kwamba tabia zako bado sio nzuri na Mola wako. Kisha anasema wama sahha an rasulihi alayhi salatu wassalam, pia kuyasadikisha yote na kuyaamini yote yaliyosihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kuwa na tabia njema kwa Allah tabaraka wa taala, kuwa na adabu nzuri kwa Mola wako. Unatakiwa uyaamini yote aliyoyasema Allah kupitia ndani ya kitabu chake au kupitia kwenye ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa ikiwa wewe mtume wako anayeyasema huyataki, umeona, mtume wako anayeyasema huyataki, ni dalili ya kwamba wewe una tabia mbaya. Umeelewa? Katika aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultan, mwenye kutaka na mwenye kukusudia kumpa nasaha mtawala, fala yubdihi alaniyatan, asimdhihirishie nasaha zake hadharani, asimpe nasaha zake hadharani, walakin liyakhudha biyadihi, lakini ashike mkono wake, kisha akae naye chemba, amwambie yale aliyonayo Na ampe nasaha alizokuwa nazo. Fa in qabila minhu fadhak, ikiwa mtawala atamkubalia nasaha zake alhamdulillah, wa illa, na ikiwa mtawala hajakubali nasaha zake, faqad adda alladhi alayhi, atakuwa ametekeleza majukumu aliyonayo yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivyo ya kwamba mtawala asipewe nasaha hadharani. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni msingi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye adabu na Mola wake anakuwa na adabu na maagizo yake. Ukimwona mtu anasimama kwenye majukwaa anashambulia watawala, anawapa nasaha watawala hadharani, anakosoa makosa yao hadharani, utafahamu kwamba huyu hana adabu na Mola wake. Vipi atakuwa na adabu na viumbe? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekosa tabia nzuri kwa viumbe ni dalili ya kwamba tayari hana adabu nzuri hata kwa Mola wake. Haiwezekani ukawa na tabia nzuri kwa binadamu, kwa viumbe, alafu ukawa na tabia mbaya kwa Mola wako, au ukawa na tabia mbaya kwa viumbe ukawa na tabia nzuri kwa Muumba. Yeyote unayemuona tabia zake ni mbaya kwa viumbe wa Allah, basi ni dalili ya kwamba pia tabia yake na aliyemuumba haiko vizuri. Na mengineyo mengi aliyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema wakabuliha birridha, na vile vile kuwa na tabia nzuri na Mola wako ni kukubali yote aliyoyaeleza Allah kwa kuyaridhia, ni kuyakubali yote aliyokuamrisha Mola wako kwa kuyaridhia, wala si kuyakubali kwa kukosa namna na kukosa ujanja, uyakubali kwa kuyaridhia ndani ya nafsi yako. Wataslim, vile vile na kujisalimisha kwa yale aliyoyaamrisha Mola wako na kuyazuia Mola wako, ima kupitia ndani ya kitabu chake au Allah ameyazuia kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu mwenye tabia njema na tabia nzuri kwa Mola wake anakubali mafundisho ya Mola wake kwa kuyaridhia. Mola wake amemwambia, amemtaka yeye ayachukue yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuamrisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale aliyokukatazeni acheni, aliyokuja nayo yachukueni. Sasa mtu asiyekuwa na adabu na Mola wake anachagua ya kuchukua na yale asiyoyapenda na yaacha. Kwa hiyo kuwa na adabu na Mola wako ni wewe kuyakubali yote aliyoyasema Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia na kujisalimisha kwenye hayo. Simenielewa ikhwa? Allah ametueleza hayo. Fala wa rabbika, hapana na hapa kwa Mola wako, la yu'minun, hawatoamini, imani zao hazitokamilika, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu wao, wakujalie wewe ndiye mtatuzi wa mizozo yao na migogoro yao. Mmenielewa ikhwa? Mpaka wamfanye mtume kwa nani? Ni hakimu. Sio hilo tu, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi sudurihim fi anfusihim harajan mimma qadait. Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, harajan, uzito wowote, fima qadaita, katika lile utakalolihukumu kalipitisha, wasipate uzito wowote kulifanya. Wayusallimu taslima, kisha wajisalimishe. Kwanza wamfanye mtume kuwa ni hakimu, alafu vile vile vifua vyao viwe wazi. Umeelewa ikhwa? Kuyakubali, lakini pia wajisalimishe kwa kuyafanya. Haya yamekuwa ni mazito sana kwa Waislamu waliokuwa wengi. Umeelewa ikhwa? Aiyo.
Sisi tumezozana, labda nyinyi mwaona maandamano ni katika Uislamu, sisi twasema maandamano si katika Uislamu. Sasa nani wa kutatua baina yetu? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake yote yaliyosii kwake, hakuna hata mahala pamoja Mtume anaamrisha wapi maandamano. Umeelewa ikhwa? Hakuna hata mahala pamoja. Kuna visa, kuna dalili wanazitoa, tutakuja kuvunja vunja hoja zao. Umeelewa? Ziko huko. Wanataja, wana hoja zao. Wanakwambia kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nina jirani yangu ananikera, ananiudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katoe vifaa vyako, chukua nguo zako ndani ya nyumba yako, godoro, kila kitu, vitu vyako vyote ndani ya nyumba viweke barabarani mbele ya jirani yako, uishi barabarani. Sababu akikuona umekera, watu wataangalia namna alivyokukera wewe unakaa barabarani, mwisho atajirudi. Ambia chukua kila kitu weka barabarani. Sasa Mtume akasema, na Mtume alimwambia andamane huyo. Aliandamana bwana kwa sababu ya kero za nani? Za jirani yake. Kwa hiyo watu wakawa wanapita, waambia bwana, mbona uko barabara nzima? Jirani yangu bwana amenikera, sasa hata nyumba haikaliki, bora niko barabarani. Watu wanalaani ile jirani, jirani mbaya kabisa huyu, a'udhu billah, Allah mlaani. Mpaka ikafika hatua sasa jirani alipoona zile dua za wapita njia akamwambia bwana, jirani wangu nisamehe, mambo yaishe, rudi kwako. Anasema hii ni dalili ya nini? Ya maandamano. Hakuna hoja yoyote hapa katika kisa hiki. Umeelewa kwa? Tutakuja kuyataja huko na kuvunja visa. Wana visa vingi, wana dalili zao, eti zinawaruhusu kufanya nini? Maandamano. Tuliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuwahi kufanya maandamano. Yote aliyofanyiwa hakuwahi kufanya nini? Maandamano. Bali masahaba wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanalia. Umeelewa ikhwa? Wanaambia ya Rasulullah, sisi tunaanguka, turuhusu tupigane. Allah akamwambia kufu aydiyakum wa aqimus salah. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum. Huoni wale ambao waliambiwa kufu aidiakum, zuieni mikono yenu na kupigana. Allah akawapa njia, akamwambiaje? Wa aqimus sala, simamisheni nini? Sala. Simamisheni swala. Leo tukisema swala, anakuja mtu anakwambia mtaingia peponi kwa kuswali swali. Wako watu akina nani, akina Dr. Sule sijui nini, wako watu waigizaji kwenye dini. Mtu anakwambia mtaingia peponi kwa kuswali swali, haujapata damu yoyote, una mikono miwili kabisa, unaingia peponi hivyo hivyo kama biharusi. Kwa hiyo biharusi hawaingiaji peponi, au wafikiri peponi anaingia kwa fujo fujo, watu wakaingia peponi kwa fujo fujo. Unaingia peponi vipi wewe haujawahi kutoka damu hata kidogo? Umeona? Yaani kuna watu ambao wasera katika hii dini alafu wanazungumza. Allah tunusuru na shari zao na Allah waongoze. Sala Allah anatuambia kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, wa aqimu sala, simamisheni nini? Sala. Mnapokuwa katika mna hali ngumu, shida zimekukabili, hakuna mahala pakuwa karibu na Allah ili ueleze shida zako kama kwenye swala. Aqrabu ma yakunu al-abdu bi rabbih wa huwa sajid. Mahala ambapo mtu anakuwa karibu na Mola wake zaidi ni wapi? Sijida, swala. Mkiona hali imekuwa, ndio maana tunasema hata kipindi hiki cha siasa na kampeni na nini na fitna nini, Waislamu wanatakiwa kufanya ibada na tuzidishe ibada ili Allah atunusuru na huu mtihani na kipindi hiki ambacho kina watu wenye nia mbalimbali na malengo yao. Mmenielewa ikhwan? Tutakuwa tuzidishe ibada, lakini wakati huu wa siasa Waislamu wanakosa misikitini. Umeona misikitini wanakosa, mtu anaingia na ajenda fulani kichwani kwenye swala anatoka nayo hivyo hivyo khalas. Lakini ndio kipindi ambacho tunatakiwa kumlilia Allah tabarak wa taala, kuzidisha swala za faradhi, yani kuswali swala za faradhi na kujitahidi kuzitekeleza swala za faradhi hivyo hivyo na kuongeza swala za sunna, tukaswali swala za sunna. Mmenielewa ikhwan? Atakwambia mnaswali wewe mnaswali swali wenzenu wanakufa, mnaswali swali wenzenu wako ndani, sasa tufanyeje? Umeelewa ikhwan? Mnaswali swali tu eti mnakaa mnasoma soma dini watu wafa.
Nendeni Syria huko, wewe tulia. Haya ndio mazingira ya watu wengi. Kwa hiyo pia anasema watanfidhi ahkamihi biikhlasin wa mutabaa, katika kuwa na tabia njema na Allah tabaraka wa taala ni mtu kutekeleza sheria zake Allah kwa ikhlasi na kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutekeleza sheria za nani? Zake Allah. Mtu mwenye tabia njema na Mola wake ni yule anayefuata maagizo yake Allah, ni yule anayefuata maagizo yake kwa ikhlas, na vile vile akafuata maagizo ya Allah kwa namna alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya tunayasema mara kwa mara, kuwa na malengo mazuri alafu na khalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio jambo zuri. Umeona ikhwa? Kwa mfano tutoe mfano akina Issa Ponda na wenzake na wengineo wanaolingania maandamano na nini, wao yawezekana atutumu nia zao, nia zao labda wanakusudia kutengeneza kama wanavyodhania wao, labda wanakusudia kuleta mageuzi mazuri kama wanavyosema wao, lakini njia hiyo walioitumia iko kinyume na sheria ya Uislamu. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo njia yao mbaya, nia zao njema, kuwa na nia nzuri hakutorekebisha njia zao. Umeelewa ikhwa? Hakutorekebisha nini? Aiwa. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira kwamba njia walioitumia ni nini? Ni mbaya, sio sawa sawa, lakini wao wang'ang'ana kupita hapo. Lakini mara nyingi njia ikiwa mbaya inafanya na nia iwe mbaya. Kama njia wewe maandamano unajua ni njia mbaya, haifai, bado waing'ang'ania, ni kwamba wewe huna nia nzuri. Ungekuwa na nia nzuri ungetulia mpaka ukapata uhakika wa hicho unachotaka kukifanya. Kisha akasema shekhe, wa inna husna alkhuluqi ma'al makhluqin, anazungumzia upande wa pili, kuwa na tabia njema na Mola wako. Sasa narudi upande wa pili, kuwa na tabia nzuri, kutengeneza tabia njema na viumbe wa Allah na viumbe wa Mola wako, kuwa na tabia nzuri na binadamu wenzako. Anasema jambo hilo yatimu bitaamuli, jambo hili linakamilika katika kuamiliana, kwa sababu ya kuamiliana na watu bisidiki, kwa ukweli. Mmenielewa hivyo? Kuwa na tabia nzuri na viumbe ni kuwa mkweli kwa hao viumbe, kuwa mkweli kwa binadamu wenzako, usiwe muongo. Mmenielewa ikhwa? Uwe ni mkweli, kwa sababu kuamiliana na viumbe kunahitaji ukweli. Usiwe na malengo mabaya, kuwa mkweli. Na tabia ya ukweli yani kukosa ukweli kumeharibu mahusiano mazuri na watu waliokuwa wengi. Mmenielewa ikhwa? Leo mtu anashindwa kufanya biashara na mtu anayemwamini kutokana na ukweli ni mdogo. Mtu anakuamini, anakuweka kwenye kazi yake, unamwibia. Mmenielewa ikhwa? Mtu anaamini mnafanya kitu fulani, unamdhulumu, unamsaliti, unafanyaje? Alafu unasema maisha magumu. Maisha magumu, lakini tabia zetu zinafanya maisha yawe magumu zaidi. Mmenielewa ikhwa? Tabia zetu kwa mbaya. Sasa wewe kila anayekuamini unaharibu, unamwibia. Sasa ukikosa kazi unasema maisha magumu, wakati huna ukweli, wewe ni muongo. Mmenielewa ikhwa? Tamaa inakutawala. Ndio maana unakuta ukija kulaumu maisha kuwa mabaya, hebu chunguza tabia zako wewe, utafutaji wako, kuhangaika kwako, uko vipi na kuamiliana na watu. Mmenielewa ikhwa? Kuwa mkweli. Vile vile tunawaambia hawa wanahamasisha maandamano wawe wa kweli. Kama wangekuwa wa kweli, wanapokosolewa basi hawawezi kuendelea na njia zao. Lakini ukifanya mambo katika dini, hasa hasa kama hawa mashekhe akina Ponda na wengineo, wanapokosoa kosea wakakosolewa, kama mtu ni mkweli kwa kweli, anatakiwa rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na mtu unapokuwa mkweli kwa viumbe wenzako, usiwasababishie madhara. Kisha anasema walin, Na vile vile kuamiliana na viumbe kwa ulaini. Kuwa mlaini kwa viumbe ni katika tabia njema. Usiwe mkorofi korofi, usiwe mgumu kwa watu kimaneno, ukawa na maneno magumu na sura ngumu, vitendo vigumu, kila mmoja anakuogopa na kupita mbali. Lazima uwe laini, usiwe kama khariji, makhawariji wanakwambia almu'minu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Muumini mwenye nguvu mkakamavu ni bora kwa Allah kuliko muumini dhaifu. Wanafikiri dhaifu dhaifu ni wewe kufurahi ukatabasamu, wewe unakuwa dhaifu hivyo, takiwa wewe unakuwaje hivyo dhaifu dhaifu tu. Umeelewa ikhwa? Lazima ufanye mazoezi, lazima utembee, yani utembee fujo fujo eti ndio. Lazima unapita kila mara khalas unatembea kikomfu komfu. Wenyewe ndio anakuambia tembea kikarate karate, lazima muumini mwenye nguvu. Nani alikwambia nguvu za hivyo? Nguvu lazima kwanza imani. Roho yako kama haina imani yenye nguvu, basi hata mwili unakudanganya. Umeelewa kwa? Kijana mwenye nguvu mkakamavu tunamtazama kwenye sheria za Allah. Wewe unakuwaje mu'minul qawi alafu darasani huonekani? Wewe sio mu'minul qawi. Kijana hasifiwi kwa fujo. Umeelewa kwa? Kijana hasifiwi kwa fujo, anasifiwa namna anavyodhibiti ibada, tabia zake. Ukiwa na tabia mbaya, watu itafika hatua watu kuogopa. Lakini tabia nzuri zinafanya watu wa kuheshimu, sio kukuogopa, kuheshimu. Hili linasaidia sana. Kwa hiyo kuwa mlaini kwa watu, Uislamu unafundisha tabia njema. Kuwa mlaini kwa nani? Haina maana kuwa mlaini kwa watu wewe ufanye wanayotaka wao. Tusiwe murjia. Murjia ambao wanasema ni nini? Lauban bidinihi, wanaocheza na dini yao. Nakwambia bwana, ukikuta mtu ana mziki wake kacheze naye, haina shida, ingia baa, haina shida, imani yako iko hivyo hivyo, khalasi, usiwe na machafu, la, wewe kila kitu una sawa tu. Haitakiwi kuwa hivyo, umeelewa? Lakini pia hautakiwi kuwa kama khariji, takfiri, wewe kila kitu ukorofi tu, umeelewa kwa? Hapana, lazima mahala pa kukasirika unakasirika, na mahala pa kufurahi unafanyaje? Unafurahi. Uislamu umetufundisha hivyo, na ndivyo ulivyoumbwa mwanadamu, una hasira na una furaha. Na hizi hasira Uislamu umetuambia hasira zinahitajika wapi na furaha inahitajika wapi. Kuna mahala unatakiwa furahi. Unapomuona mtu amefanya jambo la kumridhisha Mola wako unafurahi. Umeona kwa nafurahi, unaona unasikia vizuri kabisa. Lakini unapoona mtu amemfanya jambo la kumkasirisha Mola wako, lazima ukasirike, uwe na ghera. Umeelewa kwa? Uwe na wivu, uwe na ghera kwa Mola wako. Kwa nini huyu inakuwa hivi? Lakini pia unapoona mtu amefanya jambo ambalo liko kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu linapelekea watu katika madhara, lazima ukasirike, kama tulivyokasirika kwa tabia za Ponda na wenzake, kwamba hizi si sawa, si njia sawa, lakini bado wanazihamasisha. Na wallahi maneno ya Ponda yameshaathiri watu wengi Waislamu katika Tanzania na nje ya Tanzania. Wengi wameathirika. Wengine wataka kwamba Ponda bana, Ponda. Alhasil kwamba ni watu wanazungumza kwa nembo ya Uislamu, lakini wanaoyaharibu ni mengi kuliko wanaoyatengeneza. Kwa hiyo mahala pa kukasirika unakasirika, na mahala pa kuchukia unachukia. Umeelewa ikhwa? Si mahala pa kukasirika wafurahi, na mahala pa kufurahi wakasirika. Umeelewa ikhwa? Hapana. Kuna mahala unatakiwa ukasirike. Umerudi nyumbani, watoto hawajaswali, unaingia ndani unakuta watoto wako kwenye TV. Umeelewa? Hey, wanangu mta. La, hiyo ni udayuth wanaosema. Wewe lazima ukasirike kidogo. Kwa nini mko hivi? Umeelewa ikhwa? Unarudi ndani tu unakuta watoto wamejifungia ndani, mlangoni unasubiri wakufungulie, unasikia mziki unarindima kwenye majumba yako. Leo mziki unarindima kwenye majumba ya Waislamu. Unafikiri miziki vijana watoto wanahifadhia wapi? Unafikiri mitaani? Hata majumbani huko. Katoto kanakuja madrasa kamehifadhi nyimbo zote. Nyimbo خلاص kamehifadhi. Wapi? Nyumbani. Umeelewa nini? Kuna TV huko. Hakuna, sio taarifa za habari utapata mziki. Sio nini mziki.
Kwa hiyo alhasil, haya ndiyo mazingira. Lazima Waislamu tuwe makini na kudhibiti tabia nzuri katika familia zetu, ili Allah aweze kutusaidia katika hili. Lakini pia anasema wakafil adha, katika kuwa na tabia nzuri katika kuamiliana na watu ni kuzuia maudhi kwa watu, ni kuzuia udhia kwa watu, kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala, kwa namna, kwa njia yote utakayoweza. Ukiona jambo hili litawaudhi watu, basi jitahidi ufanye nini ikhwa? Ulizuie. Hii ni tabia nzuri katika kuishi na watu, kuzuia jambo ambalo litakera watu, usiwakere watu. Umeona ikhwa? Leo watu wangapi mtu anajua kabisa yeye ana furaha yake na mke wake wameoa au wameoana, furaha ni zake na majirani zake, lakini anaenda kukodisha disco ambayo itafanya fujo mtaa mzima palaliki. Ni yeye tu, yani watu wawili tu mnawafanyia fujo mtaa mzima. Hii si tabia nzuri. Umeona, si tabia nzuri. Unapokuwa unafurahi, furaha yako isiwakere wenzako, usiwaudhi wenzako. Na kitu unapotaka kufanya kitu, hebu jiulize, mtaa mzima tungefanya hivi pangekalika? Wewe unaleta disco unaweka nyumbani kwako, na jirani yake naye analeta disco, na huyo analeta disco, tutakuwa wanadamu au wanyama? Tutakuwa fujo tu. Sasa lazima uangalie, uzuie maudhi kwa viumbe. Hiyo ni dalili ya kuwa na tabia nzuri. Mmenielewa ikhwa? Hiyo siku wewe unafanya fujo, unapiga makelele, kuna mtu maskini anaumwa kichwa, amepumzika, nataka apumzike halali kwa sababu yako wewe. Umeona ikhwa? Hivi na wewe ikikufikia siku kama hiyo, ndani umelala, una mtoto anaumwa amelala ndani ya nyumba, una mgonjwa, alafu jirani yako analeta disco, spika kubwa anaweka pembeni, alafu anapiga. Kwa hiyo lazima mwanadamu mwenye busara, mwenye akili timamu, mwenye tabia nzuri ni yule anayepima vitu katika jamii anayoishi nayo. Usimuudhi. Hata Uislamu hauruhusu wewe na sabufa yako, hata kama ni Qur'an, ukafungulia Qur'an unamkera jirani yako, ukasema hawa makafiri hawataki Qur'an, sifanye hivyo. Umeona ikhwa? Au usiipize ubaya kwa ubaya, ukakuta jirani anapiga mziki naona sema na sabufa fikiri hatuna, ukalifungua Qur'ani, huku panapigwa mziki, huku Qur'ani, ukagonganisha Qur'ani na mziki vikutane huko juu. Hapana. Umeelewa ikhwa? Uislamu natutaka sisi tuwe na tabia nzuri, ukuzuia maudhi kwa watu. Umeelewa ikhwa? Aiywa. Madhara nani anayakadiria? Allah tabaraka wa taala. Jambo lolote, tabia mbaya ni kila ambaye Allah ameikataza. Mmenielewa ikhwa? Haya ni katika kuamiliana na watu katika mtaani. Vile vile katika tabia nzuri na watu, wa talaqatil wajhi, na kuachia uso wako kwa watu. Ina maana kuwa usiwe kila wakati ni abusa alwajhi, yani abusan, yani mtu ambaye amekunja kunja nini uso. Kuwa na uso mzuri, yani kuwa na uso wa bashasha, kuachia uso wako kwa watu. Naona ikhwa? Lakini ukiwa kila mara umekunja kunja uso, ni mtu unaogopesha, hata linalokudhuru watu hatakwambia. Umeona ikhwa? Aiwa, hili ni jambo, ni tabia nzuri, tunafundisha tabia hizi, sio kama makhawarij ambao wanakaa kila wakati wamekunja nini uso. Na katika hivyo watu kuwasalimia waliokuzidi na kusalimiana na watu khalas. Haina maana kwamba wewe maadamu wewe ni mtu wa Allah basi viumbe wa Allah, wewe unatakiwa na tabia njema. Kuna watu wanajifunza kupitia tabia zako. Umeelewa ikhwa? Kuachia uso wako mahali ambapo panahitaji kuachia uso. Sio kuta watu wamekaa mahala kazi yao ni kufanya maasi, wako na pombe zao, eti wafika waachia uso. Wa talaqatul wajhi. La. Umeelewa ikhwa? Aiwa, unatoka nje nakuta labda binti yako, labda ni binti yako au ni binti ambaye ni kumzaa mwenyewe au ni binti yako kwa namna nyingine, unamkuta amevaa ovyo ovyo, unacheka, mashaallah, mbona haonekani? Yani alhasi, kuna baadhi ya mazingira unatakiwa usiachie nini uso. Ila tunasema hali ya kawaida mtu anatakiwa uso wake uwe nini? Uwe na bashasha. Na kuwa na uso mkali, yani mpaka anasema huyu bana anafurahi au hafurahi? La.
Kwa hiyo lazima kuachia nini? Uso. Na kuachia uso hii ni dalili, ni dalili ya tabia nzuri. Tabia nini? Nzuri. Tabia nzuri kuishi na watu. Walmahabbati fillah. Na vile vile kuamiliana na watu ni kuwapenda watu kwa ajili ya Allah. Umeelewa kwa kupendana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Qala alulama, wanasema ulama, almahabbatu fillahi min afdalil qurbat. Kupendana kwa ajili ya Allah ni katika mambo bora zaidi yanayomkurubisha mtu kwa Allah. Ni katika mambo bora matukufu yanayomweka mtu karibu na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah kwa kadiri ya imani yake. Naelewa kwa? Lakini sasa hivi watu kumpenda mtu kadiri ya nini? Ya pesa yake. Lakini sio kwamba eti kila mwenye pesa anapendwa. Anapendwa kwa sababu ya kile alichokuwa nacho. Akiwa na pesa alafu bakhili, watu watampenda. Lakini alhasil ni kwamba kumpenda mtu kadiri ya imani, sio kadiri anavyokusaidia, kadiri anavyofanya kitu fulani, ni kadiri anavyokuwa na imani. Mtu kadiri anavyozidi kuwa karibu na Allah ndivyo zidi kumpenda. Ucha Mungu kadiri imani yake inavyopanda ndivyo mtu anavyozidi thamani katika nyoyo za Waislamu. Lakini pia qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, wajabat mahabbati. Allah tabaraka wa taala sema hadith al-Qudus, wajabat mahabbati ay haqqat mahabbati, yamewajibika mapenzi yangu mimi. Katika riwaya ni haqqat mahabbati, umeelewa? Yamewajibika mapenzi yangu mimi lilmutahabbina fiya, kwa watu wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Mapenzi ya Allah yapo kwa watu wanaopendana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, mkapendana kwa ajili ya Allah. Walmutabadhilina fiya, na watu wanaopeana wakasaidiana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umeelewa ikhwa? Watu wanaofanya ikram, akampa mtu kwa ajili ya Allah, basi mapenzi ya Allah atayapata. Walmutajalisina fiya, na watu wanaokaa kwa ajili yangu wakakaa kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kama tulivyokaa hapa, tumekaa lengo kubwa tukusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala na kusoma maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kusoma maneno ya salafu salih. Walmutazawirina fiya, na mapenzi yangu pia yamewajibika kwa watu wanaotembeleana kwa ajili yangu. Na hii ni katika tabia nzuri katika kutengeneza mapenzi na mahaba, watu kufanya nini kwa kutembeleana. Na hili pia masalafi tutakiwa tulidumishe, kutembeleana. Mnakaa msikitini na msikitini amjuagi huyu anakaaga wapi, huyu anakaaga wapi. Akipoteaga mtu hivi, ile salafi iko wapi, hivi alisafiri, kumbe ana tatizo. Nimeelewa ikhwa? Kutembeleana, kufanyiana ziara. Na tatizo, kwa nini watu hatufanyi ziara? Ziko sababu za kukataa kutembeleana, lakini watu tunadhani kwamba mtu ili akutembelee lazima uwe na ikramu kubwa. La, unaona bana, tena bana, ukaone nyumbani kwangu nakokaa, naishi hapa. Naelewa ikhwa? Kama Allah atakujalia cha kukirimu, alhamdulillah. Maji alhamdulillah, kwa ni maji. Naelewa ikhwa? Kama hamna, unampeleka, mnasoma hadithi moja. Umeelewa? Tufanye muraja hiyo hadithi. Umeelewa ikhwa? Hayo soma. Haya sasa mashaallah, hebu chukua hii hadithi enda nayo. Umeelewa ikhwa? Pia ni ikram. Mnazungumza kwa alhasil mazingira kufanya nini ikhwa? Ya kutembeleana, ya kufanyiana ziara. Haya ni mapenzi, na masahaba walikuwa wakifanya hivi. Umeona ikhwa? Wakifanya hivi. Lakini kwa watu ambao wanakuwa ni watu wa ibada, kuna watu wakikosekana najulikana huyu hajakosekana isipokuwa na tatizo. Umeona? Kwa hiyo watu wanamtembelea, wanaenda kumliwaza kwenye tatizo lake. Hata darasani kwetu kuna mtu akikosekana darasani, najua huyu labda ana shida au kasafiri, kwa hiyo inabidi mnaenda mnamwangalia amekuwaje. Lakini kuna mwingine yani kuja darasani ndio utajua kwa labda ndio kushangaa, ndio mtashangaa, kumbe leo yupo. Umeona? Lakini kukosekana ni kawaida. Kwa hiyo utajua huyu ni kawaida. Kwa alhasil ikhwa, kutembeleana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabarak wa taala ni sababu ya kupata mapenzi kwa ajili ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Abu Sufyan asikia bana. Si lazima uchukue wanafunzi wote.
Mmoja mmoja ndio bana, sasa leo twende. Umeona mimi nakaa hapa. Alhamdulillah, mashaallah, barakallahu fikum. Hivyo hivyo mimi nakaa hapa. Mashaallah, hapa masalafu wanaishi hivyo. Wanakuwa wanatembeleana kwa ajili ya Allah, wanapendana kwa ajili ya Allah, wanasaidiana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Linaweza likatoka la kutokea, masalafu inabidi wafike kwako na hawapajui. Bwana akhi, bwana unajua tatizo limepatikana nini tena? Tumesikia bwana ndugu yetu kapata mtihani nyumbani kwake bwana. Imekuwaje bwana? Ile nyumba yake bwana imeungua moto. Subhanallah. Bidi tufike sasa tukaone. Nani anapajua? Hebu mtafuteni kwenye simu. Tunaanza kutafutana kwenye simu, hata namba za simu wenyewe watu hawana. Alikuja kupata kumbe tayari. Kwa hiyo alhasil kutembeleana ikhwa na kufanyiana ziara ni jambo zuri. Wa fil hadith, na katika hadithi inayozungumzia watu wa aina saba ambao watapata kivuli cha arshi ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Naelewa ikhwa, siku ambayo hapato kuwepo na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Anasema minas sab'ati alladhina, miongoni mwa watu ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi, Allah atawafunika katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapata kuwepo kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah tabaraka wa taala. Katika watu hao warajulani, ni watu wawili, tahabba fillahi, wamependana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ijtamaa alayhi, wameungana wakawa pamoja kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alayhi, na wakaachana ilipobidi kuachana, wakaachana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi jambo hili ni jambo ambalo ni zito, kupenda mtu kwa ajili ya nani? Ya Allah. Unaweza ukajihesabia marafiki wangapi uliokuwa nao na ukawapoteza, uliwapoteza kwa ajili ya Allah. Umeona, una rafiki hajaji msikitini, kila ukimwambia twende msikitini akwambia nitaswali tu niombee dua. Kila wala moyo wako haujawahi kukasirika wala kubadilika. Lakini siku alipokufanyia khiana au ukamkopesha kurudisha deni, basi umeona au amepewa fedha zako akuletee akazitumia. Kuna wakati mwingine anambia bana akhi, mimi ule mzigo wangu mpe akhi fulani. Akachukua ule mzigo wako. Kweli si jambo zuri alilofanya, lakini linalokuhusu wewe hasira. Sheikh bwana, Allah subhanallah, una rafiki yako kakudhulumu vipi Sheikh? Na nifanyeje bwana? Kuna mijitu haina dini, inapewa amana ya watu haileti. Wakati haswali ulikuwa usemi kwamba hana dini, lakini badala ya kukudhulumu unasema jamaa hii haina dini. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira ya Waislamu waliokuwa wengi. Tunakasirikana, tunaacha, tunavunja urafiki kwa mambo binafsi. Mambo gani? Binafsi. Lakini mambo ya Allah tabaraka wa taala, tuna marafiki hawana muasi Allah na sisi tuwaona wala hatusemi. Unaona ikhwa, wala hatusemi. Hatutakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa kupendana kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, na kuelekezana na kuelimishana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Naona ikhwa, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata katika familia, hata katika ndoa, mwanamke mke kwa mume wanatakiwa wapendane kwa ajili ya nani? Ya Allah, tangu wanapooana, kwa sababu ndoa zao wanafungishwa kwa mujibu wa nani? Wa sunna, wa Qur'an na sunna. Wapendane kwa ajili ya Allah. Ikiwa mume mapenzi yake kwa mkewe anakusudia mengine si kwa Allah, si rahisi kudumu au wakadumu kwa ile furaha na kufikia yale malengo. Au ikiwa mume mapenzi yake mke mapenzi yake kwa mume si dini wala si kwa ajili ya Allah, yale sio rahisi kudumu katika ndoa hiyo. Na kama wakidumu hawatofikia yale malengo, itakuwa shida tupu. Naona kwa sababu wanasema ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi inqata'a wa infasal. Lile linalofanya kwa ajili ya Allah dama litadumu, wattasal na litaungana na litaendelea. Wa ma kana lighairihi, lakini linalofanya si kwa ajili ya Allah, inqata'a, litakatika, wa infasal, na halitoungana, halitoendelea. Lile linalofanya kwa ajili ya nani?
Ya Allah tabaraka wa taala litadumu. Kwa hiyo mapenzi ambayo yamejengwa juu ya ikhlas huwa yanadumu, na la ikhwa yanadumu, lakini ambayo yamejengwa juu ya mambo mengine yale yakiisha khalas hayadumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kuoa akasema fadhfar bidhati din, umeelewa? Fadhfar bidhati din, wewe tilia umuhimu mwanamke mwenye bidhati, yule anayeolewa yule awe na dini. Umeona ikhwa? Leo mtu anakuambia shehe nitarekebisha. Nitarekebisha bwana, unajua gari bovu inavutwa na gari zima. Wewe umejuaje kama wewe ni mzima? Na gari bovu inavutwa gari zima, haiwezekani. Sasa ile mbovu akavutwa na mbovu wenzake, khalas itakuwa mtihani. Madamu mimi ni mzuri nitamvuta yule. Umeona ikhwa, wanavutana, anachukua bomu analiweka ndani ya nyumba yake, siku mbili linalipuka, khalas hakuna ndoa tena. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira, tupendane kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na watu wanaopenda hata ndoa, watu wakipendana mume na mke kwa ajili ya Allah, hata ikitokea migogoro wakikumbushwa mche Allah, muogope Allah, ni rahisi mambo hayo kuisha. Lakini ikiwa kuna lingine linatafuta tofauti na hivyo, na ndio maana migogoro na maugomvi ambayo hayaishi, unakuta kati ya waliogombana wawili kuna mwenye malengo yake. Migogoro mingapi katika misikiti haishi? Watu wote ukiangalia watu wa sunna, watu wa dini, lakini yani maugomvi hayaishi. Kwa nini hayaishi? Ima wote hawakusudii Allah, au kuna naye kusudia Allah, kuna mwingine hamkusudii Allah. Kwa hiyo ni sio rahisi. Huyu anataka dunia, wewe unataka dini, mkafanya kitu kimoja kikaenda hata siku moja. Umeelewa? Mtaachana. Umeelewa? Kwa Allah tufanyie wepesi na tuthibitishe. Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri na kwa watu ni kuishi na watu kwa wema, kuwapenda kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Mtu utampenda kwa ajili anavyosimamia sheria ya Allah tabaraka wa taala. Qala Abu Ja'far At-Tahawi, anasema Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullahu ta'ala, aqidatuna, Al-Imam At-Tahawi anasema aqidatuna, itikadi yetu sisi, nahnu man ma'shara ahli sunna, sisi watu wa sunna, aqida yetu, itikadi yetu sisi, tumeelewa, nuhibbu ahla al-adli, tunawapenda watu wenye uadilifu, watu waadilifu, watu waadilifu katika dini ya Allah, waadilifu na Allah, waadilifu katika sunna, waadilifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waadilifu kwa masahaba, waadilifu kwa ahli ilm, waadilifu kwa wanadamu. Umeelewa ikhwa? Watu waadilifu sisi tunawapenda, na sisi tutakiwa tuwapende watu wa namna hii. Umeelewa ikhwa? Wal amana, vile vile na watu ambao ni waaminifu, watu wenye kutunza amana. Umeelewa? Waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Wanubghidhu ahla aljawri, vile vile tuwachukia sisi watu waovu, watu wenye uharibifu katika ardhi, wal khiyana, na watu wenye khiyana, watu waovu wanaoharibu katika ardhi kwa maksudi, kama vile watu wa maandamano tunawachukia mpaka watakapoacha tabia yao ya maandamano, watakapoacha tabia zao za fujo katika ardhi, watu wa kuteka watu, ahlul ightiyalat, watu wanaowateka watu, watu wale wa intihalat, wale watu wa kujilipua, wa ahlu tafjir, watu wa kulipua. Kuna watu wa kujitoa mwanga na kuna watu wa kulipua. Kuna wengine wao kazi yao ni kuharibu alafu wanakimbia, lakini kuna wengine ile imani yake ya kishaitani inamzidia mpaka anaona bora ajilipue yeye khalas, kutokana na fikra anazojazwa. Umeona ikhwa? Wanajazwa na fikra wangapi tu wamejua kwa sababu ya mafikra ya kina Osama bin Laden. Kwani Osama bin Laden alijilipua? Alijua. Kwa nini hakujua yeye kwanza? Ndio kama Aboud Rogo wakati yuko pale, Allah amsamehe, yuko pale Mombasa, ambia wewe shekhe, mbona hauendi kwenye hiyo jihadi? Sasa mimi nishaenda nikarudi. Mbona unarudi? Nenda. Mtume alikuwa anarudi, aliwaacha watu Badri akarudi. Mtume aliwacha Uhud yeye akarudi. Alikuwa anaongoza aende nao, mbona unarudi? Hawa wanasijua sisi tukienda huko sasa tutahamasishaje? Kwani wewe nabii? Wewe ni mtume kwamba wewe ukifa wewe khalas. Hakuna wahai. Wewe enda. Umeona? Lakini hakuwa waweza hivyo. Wale wanaitwa al-khawarij al-qa'diyya.
Makhawariji wa kukaa mahala wao kazi yao ni kuhamasisha tu. Tokeni, nenda. Wanasafirisha watu wanaenda huko. Umeona ikhwa? Anafika mtu kule kurudi inakuwa ni shida. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira wanayafanya watu waliokuwa wengi. Wao wanayakimbia, alafu maandamano watu wanayakimbia, wanahamasisha maandamano alafu wanatoka. Umeelewa? Mimi niwapa mfano. Miaka mitatu minne iliyopita hapa watu walifanya maandamano na migomo na nini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sensa. Wako watu walifungwa akina Muhammad Isa na Ponda wote. Lakini kuna watu wako ndani, wao hawajaingia ndani, lakini kuna watu waliingia ndani kwa sababu ya hamasa zao. Kuna watu walipata matatizo kwa sababu ya misukumo na mihemko na kufuata mikumbo. Hiyo ndio Muislamu lazima awe makini. Kuna watu wametokea magerezani wanakuja wanaua mashehe. Kwa mfano hata Uganda. Kule Uganda kuna mashehe waliohamasisha watu watoke mabarabarani, wakatoka mabarabarani. Vijana walipotoka mabarabarani wakafungwa wengi na wengine wakauawa. Umeelewa ikhwa? Vijana wengi wakafungwa, wakauawa. Mashehe zao wao wananemeka. Shekhe alikuwa ana gari, mara ghafla baada ya maandamano ana V8. Mara shekhe alikuwa anapanga mara majumba, mara inakuwaje? Umeelewa ikhwa? Sasa vijana wengine kule Uganda wakaingia msituni. Wanaogopa, hawana masiku hawajakutana na familia zao. Mashehe ambao wamewahamasisha wako mjini wanaburudika tu. Wako kwenye mageti mazuri, wako kwenye majumba mazuri. Sasa wale vijana wakaanza ugomvi na wale mashehe. Wakaacha mambo ya serikali tena. Umeona, wakawa wanawaua hao mashehe. Ndio maana ukisikia mashehe Uganda wanauawa, wanauawa na hao vijana ambao waliwahamasisha waingie msituni, alafu mashehe wakabaki mjini. Hawakwenda nao msituni. Umeona? Walihamasisha tutoke twende tutengeneze dola, wakaingia. Kwa hiyo vijana walipoona vipi sasa wakasema hapana, tunaanza na hawa hawa mashehe. Umeelewa kwa? Haya ndiyo mazingira yanatengeneza watu wengi. Mtu akamwambia maandamano, maandamano, maandamano manini, lakini yeye yupo tu. Ni yeye yupo. Alafu baadaye unateseka, familia yako inavurugika, maisha yako yanavurugika, alafu nakuta yule aliyekuhamasisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Umeelewa ikhwa? Tuandamane, tuandamane, mwenzenu yuko juu kwenye helikopta huko anazunguka. Wewe muandamane, mabomu na tandiko mabomu, yeye yuko kwenye helikopta. Kwa hiyo haya ni mazingira lazima ufanyeje? Uyaangalie. Wewe nikikukamata na kukamata utampigia nani akuletee helikopta akubebe juu? Kwa alhasil haya mtu lazima angalie usalama na amani ya maisha yake na maisha na nchi yake. Hili ni jambo la msingi sana. Tusiende kwa mikumbo. Allah tunusuru. Waman la na'rifuhu, na ambaye hatumjui, la nuhibbuhu, sisi hatumpendi, wala nubghidhuhu, lakini hatumchukii pia. Wanarju likullin khair, na tutarajia kwa kila mmoja khairi kwake yeye. Yaani maana yule ambaye sisi hatujui imani yake, hatujajua manhaji yake, wala hatujajua yukoje. Moja, hatutompenda moja kwa moja kwa sababu hatujui tunampenda kwa ajili ya nani. Lakini pia hatutomchukia, hatujui kwa sababu tunamchukia kwa ajili ya nani, mpaka hali yake ikitubainikia. Na tunatakiwa tutarajie kheri kwa hao wote ambao hawajajulikana na hali zao hazijaeleweka. Inna husna alkhuluqi, hakika kuwa na tabia njema na tabia nzuri, matlubun, jambo hili linahitajika, na jambo hili linahitajika, bali limeamrishwa na dini yetu, hatta ma'a man hum ala ghairi dinina, hata na watu ambao wasiokuwa katika dini yetu. Kuwa na tabia nzuri na kuwa na tabia njema, jambo hili, tabia njema inahitajika hata kwa watu ambao hawako katika dini yetu ya Uislamu. Tunatakiwa tuwe na tabia njema kwao. Mmenielewa ikhwa? Naam. Anasema kwa nini? Liyarifu, ili wasiokuwa Waislamu wajue na watambue, anna dhalika simatun, kwamba tabia njema ni alama, ni alama yatamayazu biha almuslimun, ambayo wanapwekeka nayo Waislamu, ni tabia ambayo wanayo Waislamu. Lakini leo watu wasiojielewa katika Uislamu wanafanya Uislamu uonekane una tabia, Uislamu si wenye tabia njema. Tatakiwa kuwa na tabia nzuri ili wafahamu kwamba kumbe tabia njema ni alama ya Uislamu Ni alama ambayo wako nayo Waislamu, bali ni nembo waliokuwa nayo Waislamu. Fayakunu sababan fi dukhulihim alislam, hilo linakuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu, kuwa na tabia nini njema. Hata kwa watu wasiokuwa Waislamu, ukawa na tabia nzuri, maneno mazuri, matendo mazuri, basi hii itawavutia watu waikubali hata dini yako ya Kiislamu. Mmenielewa ikhwa? Kama huwa alhalu ma'a ar-ra'il al-awwal, kama ilivyo hali na ule msafara wa watu wema wa mwanzo, lilmuslimin fi alquruni almufaddala, ya Waislamu waliokuwa katika karne bora tatu zile masahaba. Wayusammunaha, na ahlul ilm wanaita hii ad-da'wata as-samita, ni dawa na ni dawa ya kimya kimya, ni dawa ya kutongea, ni dawa ya vitendo. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri ikhwa, hata kwa watu wasiokuwa Waislamu ni jambo ambalo linahitajika, bali ni dawa ambayo ni nzuri. Hakuna mtu atakubali unachomlingania wakati wewe una tabia mbaya na yeye. Umeelewa ikhwa? Na tabia mbaya, unaishi na jirani yako si Muislamu, utakiwa aminiane naye, haina maana umkere. Umeelewa? Muda wote wamkera eti kisa si Muislamu. Umeelewa ikhwa? Wamfungulia mitaro ya maji machafu kwake yeye. Awasema unajua Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar. Umeelewa? Ashidda. Sasa ashidda inapatikanaje? Wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum. Ndio, lakini kwa wakati gani? Wakati upi? Umeelewa? Wakati gani? Tutaona hapa. Umeelewa ikhwa? Wakati gani? Jirani, hadithi zote zilizokuja kusema jirani hazikusema jirani Muislamu. Jirani. Kama ni Muislamu haki zake kwake wewe ni nyingi, zinaongezeka. Umeelewa ikhwa? Jirani anakuwa na nafasi yake kama jirani. Lakini akija hawa makhawarij wakwambia ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Umeelewa? Haina maana ndio mdhulumu, ndio ashiddau ala al-kuffar. Mdhulumu, umeelewa? Umuudhi, umuibie, muibie jirani yako eti kisa si Muislamu. Hiyo sio ashiddau ala al-kuffar, wala ahlul ilm walielewa hivyo. Angalia mifano aliyotoa, anasema muallimuna, mwalimu wetu sisi katika tabia nzuri, wa qudwatuna, na mfano wetu sisi na kiigizo chetu chema katika tabia njema, nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kana indahu ghulamun, alikuwa ana kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nani? Na kijana Yahudiyun, kijana yule Yahudi. Kijana yule alikuwa nani? Yahudi. Yakhdimuhu, alikuwa akimfanyia kazi, akimhudumia mtume. Yani yule kijana akimtumikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haizuii ukamchukua asiyekuwa Muislamu ukampa kazi. Umeelewa kwa? Mtu akamwambia okay bana, nahitaji binti wa kazi. Yupo lakini si Muislamu. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Umeona ikhwa? Wewe shehe bwana, kafiri anaingia kwenye nyumba yako. Kafiri hata msikitini anaruhusiwa kuingia. Kafiri hata kwenye msikiti anafanyaje? Anaingia. Ndio, isipokuwa msikiti wa Makka basi. Lakini msikiti, hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiri anaingia. Maadamu atakuwa yuko vizuri, umeelewa ikhwa, atakuwa hana najis, atakuwa yuko vizuri, asije kama inavyohitajika kwa Muislamu. Ametaka kuswali, ndio swali, lakini haikubaliki mpaka useme la ilaha illa Allah, mpaka utoe shahada. Umeelewa? Hatuwazuii wasiokuwa Waislamu kutuiga sisi, lakini sisi hatutaki kuwaiga wao. Wao wanatakiwa fanyeje? Leo namkuta mtu akamwambia yani jamani, walichokifanya Waislamu wamemvalisha kafiri kanzu. Sasa tatizo liko wapi? Kavaa kanzu kabisa na kofia. Kuna mwingine anipigia gazeti, shehe, angalia bana, eti rais amevaa kanzu na kofia. Alhamdulillah, vizuri kabisa, mashaallah, hakuna shida. Yani unavalisha kanzu, wamemkaribisha rais kwenye mashindano ya Qur'an. Tatizo liko wapi? Kwani hafai kusikiliza Qur'an? Hakuna shida, vizuri kabisa. Haina maana kwamba yani amekuja asiyekuwa Muislamu anaingia msikitini, bana naomba nisikilize mawaidha, ingia, haina shida. Kikubwa ni kuangalia najis na usafi. Naelewa ikhwa? Allah anatuambia wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu Hatta yasmaa kalam Allah. Ikiwa yeyote katika washirikina wasiokuwa Waislamu amekuomba ajira, mpe ajira ili asikie maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa nini? Umeelewa? Sisi tukatazi. Ndio maana kwa mfano hata siku ya Idi, asiyekuwa Muislamu kafiri akija kwetu sisi siku ya Idi tunamkaribisha, haina shida. Ukapika chakula chako cha Idi ukamwambia karibu, lakini sherehe zake yeye hauruhusiwi wewe kushiriki wala kula chakula kile. Sasa ubaguzi huo, ndio imani yangu. Umeelewa? Imani yangu ina mipaka. Umeelewa hivyo? Na mimi kama wewe siku ya Ijumaa huji msikitini, si ubaguzi, wewe kuacha kwako. Usiniambie mimi ukitokea Ijumaa ukaja msikitini, Jumapili mimi siji kanisani kwa sababu si imani yangu na wewe imani yako. خلاص. Umeelewa? Tuna mipaka. Kwa hiyo siku ya Idi naruhusiwa kukukaribisha, ama wewe sikukuu yako mimi siruhusiwi kuja. Sasa ndo nini bana? Ndo hivyo. Sasa mambo gani? Si una dini yako, kwani dini moja? Hiyo ni dini yako. Umeelewa? Dini yangu hainiruhusu hivi. Kwa hiyo ndio Uislamu unavyokuwa. Lakini haina maana tuwe na tabia mbaya kwao. Umeelewa ikhwa? Haina maana wewe na jirani yako unafika pale kweli asiyekuwa Muislamu kafiri. Fala tu tuseme kwamba wale wenzetu wa upande wa kushoto, nasema kafiri kafiri. Lakini sasa wewe kila mahala ukaenda jirani yako amepata mtihani, unafika makafiri mpo. Poleni sana si sawa. Sio tabia njema. Hata kama wala hatufanyi hulu, hatuchupi mipaka. Hata kama kweli hili jina sawa si Muislamu, kwa sababu sio Muislamu kafiri, alikuwa kafiri. Lakini jina ambalo pia halileti kwamba wewe mtu huyo yani akakuelewa, umeelewa? Jamani bana, nini majirani zangu makafiri, mmefiliwa, poleni, hawato umeelewa? Sema majirani zetu, vipi hali, mnaendeleaje nini? Usiseme lile neno hata kama hali yafaa, lakini usiliseme katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Na wanachuoni wameandika vitabu ni vipi tuishi na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wengi walisilimu kwa tabia zake. Wengi. Kwa mfano kama huyu Mtume alikuwa na kijana nani Myahudi anamfanyia kazi. Famaridha, Mtume akaugua. La, kijana yule akaugua. Umeelewa? Yule kijana akaugua. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea kumwangalia mgonjwa, si Muislamu. Hii pia inaonyesha kwamba yafaa kumtembelea mgonjwa hata kama si Muislamu. Jirani yako umesikia ameumwa, ukamtembelea, umeona ikhwa, ukamfanyia dawa. Huenda kwa tabia zako zile, huenda ndugu zake wote wasiokuwa Waislamu wamemsusa, lakini wewe Muislamu ulivyoishi naye ukahangaika naye, wallahi akawa akasilimu kisha akafa. Hilo lawezekana. Yaani mtu anasilimu dakika za mwisho, alafu ana kwa sababu yako, kutokana na namna unavyomhudumia na namna ulivyokuwa karibu na yeye. Naelewa, akishakufa mtu si Muislamu, hapo huwezi ukamsaidia lolote. Kwa sababu gani? Khalas, hata dua zako kaziomba mpaka ukakauka. Maadamu khalas amekufa katika mazingira yale. Kwa hiyo alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea, yauduhu, anamtembelea yule nani? Yule kijana yule Myahudi. Faqa'ada inda ra'sihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa mbele ya kichwa chake. Faqala lahu, akamwambia aslim, slim, na slim, katika hali vizuri, slimu kwa Mola wako. Fanadhara alyahudiyu ila abihi, yule kijana akamtazama baba yake. Akamtazama nani? Baba yake mzazi. Wa huwa indahu, naye baba yake alikuwa mbele yake hapo hapo. Kuna mtume, kuna baba yake. Na mnaona wazazi walivyokuwa na athari kubwa kwa watoto wao. Faqala lahu, baba yake akamwambia yule kijana, ati' Abal Qasim, mtii baba yake na Qasim, mtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake si Muislamu, na yeye mwenyewe si Muislamu, lakini baba yake anamwambia mtii nani? Abul Qasim. Angalia, yani mtii kwenye hili la kusilimu. Fa aslama, yule bwana akasilimu. Fakharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa yakulu, akisema mtume akiwa akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, sifa njema ni zake Allah ambaye amemuokoa na amemnusuru na moto. Wa hadha qimmatul khuluqi, na hii ndiyo ukubwa na daraja, ni ukubwa wa daraja ya tabia nzuri za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Watawadhu, na unyenyekevu na kujishusha kwa viumbe wa Allah.
Wa hubbil khairi linnas, na kuwapendea khairi watu. Mtume alikuwa akiwapendea watu khairi, anatamani huyu mtu afa akiwa katika nini? Katika Uislamu. Huyo kuwa na tabia nzuri hata kwa wasiokuwa Waislamu. Kumtembelea mgonjwa ambaye jirani yako si Muislamu, ukamtembelea, ukamsaidia, shida imempata ukamsaidia, ukasema wewe si Muislamu bana, sisi haituhusu. Ukamsaidia, huenda kwa tabia zako zikamvutia kaikubali dini yako. Au anaweza asiikubali dini yako lakini akawa anaitetea dini yako. Bana, akafika si Muislamu lakini anatetea Uislamu. Akafika jamani bana, akafika mbele ya watu wanaopona, sasa jamani Waislamu wao wabaya. Hapana. Hapana, hapana. Mimi nimeishi na Muislamu jirani yangu, sijawahi pata rafiki kama huyu. Kutokana na nini? Akazuia hata dini kusemwa vibaya. Lakini wewe ikiwa wewe khalasi mtu wapita amepata shida kumpa pole wala nini, wewe unakuwa mgumu, basi hiyo inakuwa nini? Inakufanya inawafanya wao waone hii dini sasa ni ngumu hii. Umeelewa? Wakati dini hii ya Uislamu si yako peke yako, hata ya wasiokuwa Uislamu anatakiwa umlinganie na muombe dua awe nini? Muislamu. Kwa hiyo kuwa na tabia. Leo utakuta leo kinyume chake yule nani yule khariji aliyekuwa analingania ukhawariji hapa Mwanza, Abu Ismail Ibrahim Leonard. Umeelewa? Allah amuongoze na Allah amsamehe pamoja. Si tunaomba ya hidayah. Alitoa fatwa hapa Mwanza akasema, jamani, ukikuta kafiri ana chochote, mali ya kafiri yoyote ni halali kwako. Umeona? Ukikuta ana simu chukua, ngawira hiyo. Umeona? Ukichukua chukua. Akahalalisha ujambazi na uwizi kwa sura eti ni jihadi. Nani kakwambia kwamba unamuibia asiyekuwa Muislamu? Nani? Leo wanaharakati sijui mna wanaharakati wa maikhwani, watu wa harakati za dunia na dini, wanasema macho mawili. Watu wa macho mawili yote mabovu, macho mawili na yote mabovu. Dini alionayo ya bid'a, hiyo dunia aliyokuwa nayo inampoteza. Yaani mazingira macho mawili yote hayajakaa vizuri. Wanaharakati wanaoituhumu Saudia, ambia angalia ile Saudia sasa hivi wanakumbatiwa Marekani, wako na Marekani, wanajeshi wa Saudia wanatrainiwa Marekani. Wewe una nini? Angalia yako, umefanya nini wewe? Haya sasa Saudia, kwa nini wananunua silaha kwa Marekani? Wanunue kwako, unazo? Unazo wauzie? Haya sasa Saudia kwa nini wanatrainisha watu wa Marekani? Wanatrainishia kwa Marekani ni superpower, ni watu wanaojua hiyo vita. Sasa wasipoenda kujifunzia kwa wale watapataje? Au mnataka Saudia itafune tafune khalas? Alhamdulillah, ni nchi ambayo kidogo unajitahidi. Hatujakataza sisi kuchukua utaalamu kwa sio Waislamu. Mmenielewa ikhwa? Ndiyo kweli ni wale wana vijana wao jeshi wanatrainiwa kule. Sasa hatujakataza sisi kumchukua Marekani akaja akafanya kazi madamu si Muislamu. Umeelewa ikhwa? Wala tujakataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka zake Makka anaenda Madina, umeelewa ikhwa? Anahama anaenda Madina, Mtume hakuwa anajua barabara ya kutoka Makka kwenda Madina kwa sababu ni parefu na wakati huo barabara zilikuwa vile. Mtume kwao ilikuwa ni Makka. Aliyemsaidia na alichukua kijana akawa anamuongoza njia ni Myahudi Abdullah ibn Urayqit, akawa anamuongoza katika hiyo. Umeelewa ikhwa? Sasa mtu akwambia fatwa ya nani? Abu Ismail. Na ukichukua hivi chukua hiyo fatwa, usije ukachukua. Umeelewa ikhwa? Maana kuna watu hata kama Irunga Allah amsamehe, aliwahi kuhalalisha riba. Chukua mikopo ya riba, hizo riba zote chukueni kwa sababu ni mali za Waislamu hizo, chukua. Vijana ambao sasa vipi tuchukue mikopo ya riba? Chukueni, hakuna cha riba, hizo riba chukueni zote, msiache. Kwa nini? Kwa sababu mali za Waislamu, hiyo ni mali zenu hii. Wewe muogope Mola wako. Umeona ikhwa, fani yako gazeti sio Qur'ani. Kwa hiyo alhasil kwamba haya ni mazingira yaliyotengeneza baadhi ya watu. Allah wasamehe. Sisi tunaombea msamaha. Allah wasamehe, madamu tuko hai tunaombea, lakini yale makosa yao lazima tuyakosoe ili kuweza kuwasaidia watu wasije wakawafuata ili wakabeba mizigo ya madhambi yao. Naam, tumalizie. Kisha anasema aiwa, tumalizie nukta hii. Anasema dinu na dinu la adl, dini yetu ni dini ya uadilifu, wal amana, umeona, Na ni dini ya amana, dini ya uaminifu, dini ya uadilifu, na ni dini ya uaminifu. Wa dinu al-akhlaqi al-fadila, dini yetu ni dini ya tabia njema. Wal muamalati al-hasana, na ni dini ya miamala iliyokuwa mizuri kwa watu. Ni dini ya inayofundisha watu kuishi na watu vyema, maa almuslim, kuishi vizuri na Muislamu, wa ghairi almuslim, na kuishi vizuri na asiyekuwa Muislamu. Qala ta'ala, Allah anasema la yanhaakumullahu, hakuzuini Allah, Allah haja kukatazeni, anil ladhina lam yuqatilukum, kwa makafiri ambao hawaja kupigeni vita, hawajajitokeza na kukushambulieni waziwazi, fi dini, katika dini yenu, hawaja kupigeni vita katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawaja kutoweni katika majumba yenu, antabarruhum, kufanya nao wema, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na mkawafanyia uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anapenda watu wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo maadamu huyu si Muislamu, haja kupiga vita katika dini yako, kwa sababu anayekupiga vita kwenye dini yako hata kama ni Muislamu inabidi awe ni adui wako. Hata si Muislamu, maadamu Muislamu au si Muislamu, maadamu anakupiga vita kwenye dini yako, huyu inabidi ufanye nini? Unabidi usimpende na awe ni adui wako katika dini yako. قال الشيخ ابن سعد رحمه الله في تفسيره للآية، أنا سمع الشيخ السعدي كتب تفسير آية هي، أي لا ينهاكم عن البر والصلة، الله akukatazeni kufanya wema na kuwaweka watu karibu na kuunga udugu, yani kwa tabia njema, walmukafaati bilma'rufi, na kulipa kwa wema na kuwalipa na kuwalipiza watu wema, walqisti, na uadilifu, lilmushrikina, wale washirikina, min aqaribikum, melewa, katika watu wenu wa karibu, wa ghairihim, na wengineo. Ina maana Allah anasema hakuzuiini, Sheikh anasema Allah hajakuzuieni kufanya wema na wale ndugu zenu ambao si Waislamu. Kuna Waislamu wengi wana ndugu zao, mkawafanyia wema, wasila, na mkaunga udugu wao, udugu na wao, sio ukasema mjomba wangu yule anajuaga si Muislamu yule, na namba yake nafutilia mbali. Sio mbaya ukamsalimia, ukapata furaha yako, ukamwambia tatizo pia ukamshirikisha. Hii haujazuiliwa maadamu huyo mjomba wako hakupigi vita kwa ajili ya dini yako. Umeelewa? Maadamu hajadhihirisha uadui kwa ajili ya nini? Ya dini. Lakini pia ukalipiza walmukafaat bilma'ruf, na kumlipiza wema, kakufanyia wema ndugu yako wa karibu si Muislam, na wewe mfanyie nini? Wema. Mmenielewa ikhwa? Haya ni mambo yapo. Walqisti, na uadilifu, lilmushrikin min aqaribikum wa ghairihim, haithu kanu bihalin lam yantasibu liqitalikum fi ddin, katika pale ambapo hali yao itakuwa hawajasimama na kujitokeza kukupigeni vita katika dini, wal ikhraji min diyarikum, na kukutoweni katika majumba yenu, falaisa alaikum junahun, hakuna tatizo kwenu nyinyi, antasiluhum, kuwawekeni karibu na kuwaungeni katika udugu wenu, fa inna silatahum fi hadhihi alhala, hakika kuwaweka karibu watu hawa katika hali hii, la mahdhuran fiha, hakuna uharamu na ubaya katika jambo hili, wala mafsada, wala hakuna uharibifu utakaopatikana katika jambo hili. Wale ambao si Waislamu, ambao hawakufanyieni uadui kwa ajili ya dini yenu, mkawa nao karibu, mkaamiliana nao. Umeelewa ikhwa? Wangapi wewe unafanya biashara na Muislamu anakuibia, alafu unafanya na kafiri anakuwa mwaminifu. Kwa hiyo alhasil, haya ni mazingira. Kuwa na adabu nzuri na tabia nzuri ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza, sasa wewe unataka kuzungumzia mambo ya maandamano? Ndiyo, maandamano tulisema maandamano yanaondoa ile sifa ya Uislamu ya tabia njema, yanaofanya Uislamu uonekane ni dini ya fujo na vurugu. Umeelewa ikhwa? Leo kuna watu wanawadanganya watu, wanawatishia sio kuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa albadili. Nitawasomea albadili.
Na akajulikana kweli albadili hii ni dua ya Waislamu, akikupiga nayo albadili ni ushirikina, ni uganga kama uganga mwingine. Leo kuna kijana mwingine nilimuona katokea wapi sijui yuko wapi huko, eti ana fimbo. Hiyo fimbo akiambia msibebe, hamtoibeba hata mkiwa 10. Kijifimbo kiko hivi. Unaelewa? Anasema oh, hii fimbo ni miujiza ya Allah. Ushirikina, uganga, huyo uchawi, wala hakuna cha miujiza na nini ya Allah. Hiyo ni uganga tu kama mwingineo. Wala watu wasidanganyike na vitu kama hivi. Kwa hiyo alhasil leo tuishie hapa, tutaendelea kesho insha Allah. Tunamuomba Allah mwenye arshi tukufu atunufaishe.